Uhali gani mtazamaji wa Jai Online TV, ni muda mwingine tena tumekutana katika kipindi cha Kiswahili lugha yetu. Kama kawaida yetu, kipindi chetu huwa tunajadili masala mbalimbali katika lugha adhimu ya Kiswahili. Leo hii mada mezani ni mchango wa manguli wa Kiswahili katika kukuza na kuendeleza Kiswahili. Mimi ni Khairat Nasor ninayekuendeshea kipindi hiki, lakini pia niko naye MTILA MSWAHILI ambaye ni mkuu wa idara ya lugha na fasihi katika skuli ya Brilliant Academy. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Habari yako Bwana Mtila?
Nzuri sana. Nashukuru kwanza kupata fursa hii ya kuweza kujumuika katika viunga hivi vya Jai Online TV kuweza kujadili masuala kadha wa kadha yanayohusiana na masuala haya ya kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na mimi nasema nimekaribia tuweze kujadiliana, weka mada mezani, tuangalie jinsi gani tunavyoweza kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Naam.
Watazamaji siku ya leo wako na hamu kubwa ya kufahamu tunaposema manguli ni nani hasa manguli wa lugha ya Kiswahili?
Asante sana. Tunaposema kwamba manguli, manake hawa ni watu ambao wamepambana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika pahala pake. Lakini pia hawa ni wataalamu, magwiji, mafundi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili ambao hawa wanakijua Kiswahili kinagaubaga, wanaiweza kuifahamu lugha hii vizuri kabisa. Lakini pia hawa ni watetezi ambao wameweza kuipigania Kiswahili mpaka leo kimefikia hapa. Kwa hiyo kuna manguli wa zamani, leo hii tuna manguli ambao tayari wameshafariki, lakini pia kuna manguli wa sasa. Lakini wote hao tunasema ni manguli ambao wanakipigania Kiswahili mpaka kufika hapa kilipofika na kinapoenda. Asante.
Kabla ya kufika mbali, unaweza ukatutajia manguli ambao walioitetea hii lugha ya Kiswahili?
Asante sana. Tukizungumzia manguli ambao wameitetea lugha hii ya adhimu ya Kiswahili kabla ya ukoloni, kuna manguli ambao leo hii wana heshima kubwa sana katika nchi yetu, wana heshima kubwa sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wana heshima kubwa sana katika bara la Afrika, lakini pia wana heshima kubwa sana duniani. Hawa ni manguli ambao wameweza kukitetea Kiswahili. Hawa ni manguli ambao hawakuogopa wala hawakuhofia kitu chochote katika kutetea Kiswahili chao. Walijitoa kuweza kukitetea Kiswahili bila kuwa na hofu yoyote. Nikianza na mzee wetu wa kwanza kabisa, hayati marehemu Sheikh Shaban Robert. Huyu ni mtu mwenye asili ya Tanga, amekipigania Kiswahili kwa hali na mali mpaka leo hii ameacha athari kubwa sana katika maandishi ya Kiswahili. Ameacha athari kubwa sana katika vyuo vikuu. Leo hii maandiko yake yanasomwa mpaka vyuo vikuu. Tukifika muda wa kuyataja maandiko yake mtaweza kuyasikia. Lakini pia tuna mzee wetu anaitwa Haji Gola Haji. Ajabu ya huyu mzee ni mzee mwenye asili ya Kizanzibari, mwenye asili ya Tumbatu Zanzibar. Wanaokaa Zanzibar wanajua kwamba Tumbatu ni wapi. Lakini mzee huyu amekipigania Kiswahili kwa hali na mali, amefanya maandiko makubwa na mazuri sana ya lugha hii adhimu ya Kiswahili. Huyu ndio mwandishi wa kitabu kinaitwa Kimbunga, ambacho kitabu hiki mpaka leo kinatumika kwenye shule za sekondari kwa kidato cha 5 na cha 6 katika upande wa fasihi, Kimbunga. Unaona? Lakini pia kuna mzee wetu mwingine anaitwa Mohamed Seif Watibu. Huyu ni mzee pia kutoka mwenye asili ya Zanzibar ambaye pia naye amekipigania Kiswahili kwa kiasi kikubwa sana, ambaye huyu aliweza kuandika vitabu mbalimbali ambavyo mpaka leo vinatumika katika shule za sekondari. Huyu ndo aliandika kitabu cha kinaitwa Wasakatonge. Kwa hiyo hii ni dhahiri shahiri kwamba mzee huyu pia ni nguli wa Kiswahili na mpaka leo kazi zake zinaishi, japokuwa yeye mwenyewe leo hii ametutoka, hatupo naye tena. Lakini pia kuna manguli wengine kama vile wakina MM Mulokozi. Huyu ni Profesa Mulokozi ambaye mpaka leo hii bado anaendelea kukipigania Kiswahili hiki ambacho tunacho. Lakini pia tuna Muhammad Saidi, hao pia ni wanaharakati mbalimbali ambao wamekipigania Kiswahili mpaka leo hivi kilipofika. Wakina Matias Mnyampala, hawa pia ni wanguli wa Kiswahili ambao wamekipigania enzi hizo mpaka sasa bado Kiswahili kiweza kufika katika hadhi yake. Lakini pia tuna manguli wa Kiswahili wa leo ambao ni vijana chipukizi ambao wao pia wanapambana kuweza kukitetea hiki Kiswahili. Nikianza na mwenyewe MTILA MSWAHILI, ni mwanaharakati wa kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Najiita nguli ninayekuwa, ni nguli ambaye nimejitoa kuweza kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika mahala pake. Kutetea Kiswahili ni vita, na ni vita ambayo watu wengi wanaishindwa. Vijana wengi wamesoma Kiswahili, vijana wengi wanakijua Kiswahili, lakini kujitoa kuweza kukitetea Kiswahili wanaogopa, kwa sababu duniani kuna lugha nyingi sana na kila taifa linapambana lugha yake iweze kuwa juu. Kwa hiyo kujitoa kuweza kutetea lugha yako, kujitoa kuweza kukitetea Kiswahili, maana hiyo ni vita, unaingia ni vita na watu wengine ambao wanatetea lugha zao. Kwa hiyo sisi ni vijana ambao tumejitoa kuweza kutetea Kiswahili, kwa hiyo ni manguli ambao tunakuwa. Lakini pia kuna kina Bwana Mbantu, pia ni vijana ambao wanakitetea Kiswahili. Tunaona kina Baraka Kasinge ni vijana ambao wanakitetea Kiswahili. Lakini pia tunaona kina Majid Mswahili pia nao ni watu ambao wanakitetea Kiswahili. Tunaona wakina Wakina Mudhihiri Saidi Njonjoro pia hao ni vijana ambao wanakitetea Kiswahili. Kwa hiyo ni manguli ambao tunajua manguli hao watakuja kuwa manguli wakubwa sana baadaye ambao wao wanakitetea Kiswahili. Wakina Jolam Mkumbi ni vijana ambao wanakitetea Kiswahili vizuri. Kwa hiyo maana yake manguli wa Kiswahili ni wale watu wataalamu na wanaojua lugha hii adhimu ya Kiswahili ambao wamejitoa kuweza kuitetea lugha hii adhimu ya Kiswahili mpaka leo hii hapa ilipo. Naam.
Ni upi hasa mchango wao mkubwa ambao ulikuwa katika kukuza hii lugha ya Kiswahili?
Asante. Wakati vuguvugu la Kiswahili linazidi kupamba moto katika Jumuiya ya Afrika Mashariki au katika upande wa nchi yetu ya Tanzania, manake katika utawala wa Kijerumani, utawala wa Mwingereza, manake lugha ambazo zilitiliwa mkazo na hamasa zilikuwa ni lugha ya Kiingereza na lugha ya Kijerumani. Lakini hawa ndo walijitoa kuweza kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafikia pahali pake. Wao hawakuogopa, walitumia njia yoyote kuweza kuandika kazi zao. Waliweza kuandika mashairi, waliweza kuandika hadithi. Kwa hiyo walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza kufika sehemu yake. Lakini leo tunaona kwamba mchango wao wa manguli hao wa Kiswahili leo hii kazi zao ndio zinatumika vyuo vikuu mbalimbali kuweza kusomwa, lakini pia katika shule za sekondari. Lakini pia wao ndio wametoa nadharia mbalimbali za Kiswahili za kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani wapo watu waweze kuandika. Leo hii misingi mingi ya riwaya, misingi mingi ya tamthilia, aina za mashairi tunarejelea waandishi hao ambao waliweza kuishi zamani, lakini pia waandishi hao ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo manake manguli wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili ndio wanaotupa miongozo kwamba nini tuandike, nini tufanye. Kwa hiyo kupitia kazi zao ndio inatusaidia sisi kuweza kupata miongozo. Lakini pia inawasaidia watu wengi kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kugundua mambo mengi katika lugha hii adhimu ya Kiswahili kupitia kazi ambazo zimeweza kuandikwa na hawa manguli wa Kiswahili. Watu wengi wanapata shahada ya kwanza ya Kiswahili, shahada ya pili ya Kiswahili, shahada ya tatu ya Kiswahili kupitia kazi mbalimbali ambazo zimeandikwa na manguli mbalimbali kuweza kuzisoma na kuweza kuzibainisha. Kwa hiyo hii inasaidia manake watu wengi kupata maarifa kupitia kazi zao. Kwa hiyo manake manguli wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili wana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika sehemu yake. Lakini pia hawa ndo wanakaa kwenye majopo mbalimbali kuweza kuandika kamusi za Kiswahili. Lakini hawa sasa hivi manguli wa sasa hivi manake ndo wanakaa kuweza kuandika vitabu vya kiada na ziada ambavyo vinatumika katika skuli za sekondari na msingi na hata pia vyuo vikuu. Lakini manguli hawa wa Kiswahili sasa hivi ndio wanatoa miongozo ya semina mbalimbali ya kuwafundisha watu kuhusu masuala mbalimbali ambayo wanatakiwa wajifunze na kufahamu jinsi gani ya kuweza kuandika makala, jinsi gani ya kuweza kuandika mashairi, tungo mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa wanatoa semina kwa vijana na kwa wataalamu wengine. Lakini pia manguli hawa sasa hivi wa Kiswahili ndio wameandaa vitabu vya mwongozo jinsi gani ya kuweza kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo wageni wanajifunza Kiswahili, wageni wanasoma vitabu vya Kiswahili kupitia miongozo ambayo wameandaa hawa manguli wa Kiswahili. Kwa namna moja au nyingine manguli hawa wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafikia pale ambapo kinatakiwa kifike. Naam.
Kwa upande wake Sheikh Shabani Robert tunamzungumziaje katika kukuza na kuendeleza lugha hii ya Kiswahili?
Asante. Ukimzungumzia nguli wa Kiswahili Sheikh Shaban Robert, unasema kwamba huyu ni nguli ambaye hajawahi kutokea katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Ni mtu ambaye ameweza kukitetea Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alizaliwa mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1909 na alifariki mwaka 1962. Katika kipindi cha uhai wake ameweza kutetea Kiswahili kwa hali na mali mpaka leo hii Kiswahili tunavyokiona kipo hapa. Shaban Robert ndo ambaye aliweza kumwandikia Siti Binti Sadi. Siti Binti Sadi ni mwimbaji wa taarabu ambaye anaishi Zanzibar, na alikuwa katika kipindi cha uhai wake alifanya kazi kubwa sana na akawa maarufu sana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Shaban Robert ndo mwandishi pekee ambaye aliweza kumtafuta Siti popote alipo na kumwandikia kitabu ili kizazi kiweze kumsoma. Leo hii tunamjua Siti, tunamsoma Siti ambaye mwenye asili ya Zanzibar kupitia kitabu cha Wasifu wa Siti Saadi ambacho amekiandika Shaban Robert. Lakini ukubwa wa Shaban Robert, mwandishi huyu wa vitabu, tunaweza kumgundua kwa kazi zake ambazo ameandika. Kwa ukubwa wake katika miaka ya 60 hakuna hata nguli mmoja wa Kiswahili ambaye anaweza kufikia ukubwa wa kazi zake ambazo ameweza kuandika mpaka leo hii. Nikisema nianze kutaja vitabu vyake hapa tutaweza kumaliza. Nivitaje?
Tunataka kufahamu kidogo vitabu vyao ambavyo wameviandika.
Naam. Sasa Shaban Robert ameweza kuandika kazi nyingi sana ambazo leo ninaweza kuzitaja kwa uchache na mtaweza kuzisikia vitabu vyake ambavyo ameandika Shaban Robert na katika miaka tofauti tofauti. Kitabu chake cha kwanza ambacho ameandika Shaban Robert ni Almasi za Afrika mwaka 1971, Koja la Lugha mwaka 1962, Insha na Mashairi 1963, Kielelezo cha Fasihi 1962, Pambo la Lugha 1967, Ashiki Kitabu Hiki 1968, Mashairi ya Shaban Robert 1971, Sanaa ya Ushairi 1972, Mwafrika Imba 1969, Mapenzi Bora 1968. Tupo katika wimbi la ubidhaishaji wa Kiswahili. Kiswahili tunaenda kukiuza duniani, mataifa mbalimbali wanakihitaji Kiswahili. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujitoa vijana kuikubali hii vita, vita ya kupambana kukipambania Kiswahili.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.